Ya Katibu Mkuu kwa kushirikiana na ofisi ya BAVICHA wamekuwa na utaratibu wa kubadilisha mikoa mbalimbali. Mwaka jana walifanyia Shinyanga, Mwanza. Mwaka juzi walifanyia Shinyanga. Wamekuwa na utaratibu wa kwenda mikoa tofauti tofauti, angalau kuyafikia makundi tofauti tofauti ya Watanzania, kufikisha ujumbe wa vijana, kuelezea changamoto za vijana, kutafuta kauli za mshikamano na kutatua changamoto mbalimbali ambazo vijana wanazo. Kwa hiyo imekuwa zamu ya mkoa wa Mbeya na kanda ya Nyasa. Sasa tunakuja katika kata zetu, kwa sababu sisi ndio wenyeji na tuna wajibu wa kuwapokea wanaotoka Mwanza, wanaotoka Zanzibar, wanaotoka maeneo mbalimbali. Ni kweli kwamba ni siku ya vijana, lakini tunataka watu wote pasipo kujali umri wao wafike katika shughuli hiyo itakayofanyika Lwanda Nzovwe. Siku ya vijana imeanzishwa mwaka 99. Wakati naanzishwa mimi kwa umri wangu nilikuwa mtoto. Nilikuwa na miaka 10. Tangu imeanzishwa maana yake leo ni miaka 25. Mzee wangu hapa au mtu mwingine yoyote inawezekana naye alikuwa kijana kwa wakati ule, sio? Matatizo ya vijana ya mwaka 99 kwa nchi yetu na Afrika kwa ujumla, mwaka 99, mwaka 2000 kuja mpaka sasa, kwa sehemu kubwa yanafanana. Hao walikuwa vijana miaka hiyo walikuwa na changamoto ya ajira, vijana wa sasa wana changamoto ya ajira. Miaka hiyo kulikuwa na changamoto za afya, leo kuna changamoto za afya. Kulikuwa na changamoto za miundombinu, kuna changamoto za miundombinu. Wakati huo wazee wetu wanapokea vyama vingi pengine mwaka 92 mpaka tumekuja kuvipokea sisi. Changamoto ambazo watawala walikuwa wanafanya wakati ule hata sasa zinafanywa, sio?
Ndio.
Naamini wakati huo pia kulikuwa na utekaji, wakati ule kulikuwa na watu wa upinzani kuwekwa ndani, kuwekwa mahabusu. Pengine wakati ule hali ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu hakukuwa na vyombo vya habari vingi vya kusema changamoto zinazowakumba vijana wakati ule. Leo mtu akitekwa Sumbawanga, akatekwa Mbeya, sehemu nyingine yoyote, dunia inajua kwa sababu mfumo wa mawasiliano uko kwa haraka zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Lakini yote kwa yote ni kwamba changamoto za vijana za wakati ule zinafanana na changamoto za vijana za wakati wa sasa. Kwa ni wajibu wa vijana wa miaka ya 99 wakati azimio hili linapitishwa na vijana wa sasa, sasa matatizo yao ni yale yale, kwa pamoja kuungana, kupiga kelele na kutoa kauli za mshikamano kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinaondoka katika maeneo yetu. Kwa mzee wangu hapa akisema mambo ya vijana hayanihusu, lakini ukweli ni kwamba mzee wangu hapa pengine ana kijana wake ambaye kijana huyo anapaswa kuwa na ajira ili aweze kumtunza mzee wangu, aweze kumnunulia sukari, aweze kumnunulia sabuni, aweze kumpa mahitaji mbalimbali mzee wangu. Kwa kama mzee huyu hajawa sehemu ya mapambano ya kudai ajira ya kijana wake, ni wazi kwamba matatizo ya mzee huyu ya kiafya ya kushindwa kwenda hospitali kwa sababu hana fedha yataendelea. Mama zangu mko hapa, mna vijana wenu mmewasomesha mpaka chuo kikuu. Ulimsomesha kwa kande, unauza kande unamsomesha. Ameenda mpaka chuo kikuu amemaliza. Amerudi nyumbani, kande zile zile ulizomsomeshea anakuja kudoea tena nyumbani kula kande zile zile. Kwa nini? Kwa sababu hana ajira. Hawezi kutoka nyumbani, hawezi kupanga chumba cha kuishi. Hawezi kusema mama, sasa usipike pombe, usitengeneze kande ulizokuwa unatengeneza ili unilipie ada, sasa fanya biashara hii kubwa, kwa sababu ana changamoto za ajira. Kwa maana tunahusisha makundi yote kushiriki kwenye mapambano haya, kwa sababu matatizo ya vijana sio matatizo ya vijana peke yao, ni matatizo ya jamii kwa ujumla wake. Kijana asiyekuwa na ajira atageuka kibaka kwenye mtaa wako, atavunja nyumba sababu hana ajira. Kijana asiye na ajira atashindwa kumpeleka mzazi wake hospitali sababu hana fedha ya kufanya hivyo. Atashindwa kutoa sukari nyumbani, atashindwa kulipia ada wadogo zake, atashindwa kutoa zawadi kwa malezi aliyopewa na wazazi wake kwa sababu hana sehemu ya kumuingizia kipato. Kwa ndo maana mama zangu mlioko hapa na wale ambao sio vijana, mna wajibu wa kuwa sehemu ya kupaza sauti tarehe 12 uwanja wa Lwanda Nzovwe, kwa sababu nyinyi ni sehemu ya maisha na matatizo yanayokumba vijana wetu, nikiwepo mimi na vijana walioko hapa Iyunga.
Kutakuwa na mwenyekiti taifa atakuwepo, ambaye sio kijana, ni mzee. Atakuwepo makamu mwenyekiti, sio kijana kwa umri wake. Atakuwepo katibu mkuu, angalau ameshatoka kwenye ujana lakini sio kijana, na viongozi mbalimbali watakuwepo. Kuwepo kakaangu Mwabukusi, sio kijana. Wote watakuwepo, angalau kwa pamoja tusemezane, tuiambie serikali, tuiambie dunia kwamba vijana wana changamoto hizi. Kwa Chadema tumeamua kutengeneza jukwaa, vijana hawa wameamua kutengeneza jukwaa la kuyasemea matatizo ya vijana. Vyama vingine na taasisi nyingine kupitia vijana wao na wenyewe wana majukwaa yao, lakini kwa miaka yote wa Tanzania, jukwaa kubwa la kuyasemea matatizo ya vijana wa Tanzania imekuwa Baraza la Vijana la Chadema. Kwa sababu Umoja wa Mataifa hawakuanzisha siku hii ya vijana kwa ajili ya vijana wa Chadema peke yake, hapana. Walianzisha kwa ajili ya vijana wote wa dunia. Lakini vijana hao kupitia taasisi zao wanatengeneza majukwaa ya kuwasemea vijana wote kwa ujumla wake. Kwa tunaomba sana jukwaa la tarehe 12 ni la vijana wote wa Mbeya, wazee wote wa Mbeya, akina mama wa Mbeya, wale wasioko kwenye ujana au kwenye uzee, wote mnaalikwa kwenye shughuli maalum kwa ajili ya kuwasilisha matatizo ya Watanzania, serikali iweze kusikia, mamlaka ziweze kusikia na pengine kuchukua hatua dhidi ya matatizo na changamoto ambazo tunakumbana nazo. Kwa wasiwepo wa kukosa, na hapa tusijione wachache. Mzee wangu, ukienda kufikisha ujumbe huu kwa watu 10 kwenye mtaa wako baada ya kikao hiki, kila mmoja akienda kufikisha kwa watu 10 watano akatimiza wajibu wa kufikisha ujumbe, hatutakuwa kama tulivyo, tutakuwa zaidi ya hapo. Kata 36 za Mbeya, kila mmoja kadri alivyofikiwa akafikisha ujumbe huu ambao tutausema hapa, ambao tumeusema na tutausema Mwaipaja, tutakuwa watu wengi zaidi. Mbeya itakuwa kubwa. Tukiwa wachache, alisema hawa wanaigiza. Vijana hawana matatizo ya ajira, mbona wako wachache? Vijana wana matatizo ya afya, mbona sio wachache? Mbona wako wachache? Lakini tukawa watu wengi, vyombo vya habari vitakava kwa mamia na mamilioni ya wana Mbeya na Watanzania wakusanyika Mbeya kupaza matatizo ya ajira za vijana, kupaza matatizo ya utekaji wa vijana, wakosoaji wa serikali na kadhalika. Kwa tukiwa mamilioni, hiyo ndio itakuwa ishara ya nguvu yetu, kama ambavyo chama chetu tunaamini kwenye nguvu ya umma. Hatuamini kwenye matumizi ya silaha, hatuamini kwenye utekaji, tunaamini umma ukizungumza ni Mwenyezi Mungu amezungumza. Kwa tunaombeni sana wote tujitokeze tarehe 12, tutumize wajibu, tukafanyie kazi maelekezo ambayo tutapewa hapa na katibu mwenezi wa BAVICHA Taifa. Yakiyasema hapa yakaishia hapa, wala itakuwa ina maana yoyote. Tutakuja kama tulivyo na pengine tutakuja tukiwa tumepungua. Sababu ya mtu kutokuja iwe sababu ya maana sana, anaumwa au amefariki na kadhalika, lakini wote tuvunje ratiba zetu kwa siku moja, angalau tukapaze sauti kwamba Mbeya chama kipo, Mbeya tunaweza tukawasemea Watanzania kwa ujumla wake, Mbeya ni kitovu cha mageuzi kwa ujumla wake.
Hatuna muda wa kulia tena, na wajiandae mwaka huu, wajiandae, wajiandae kweli kweli, tumechoka kweli kweli.
Na tumechoka.
Akibaki mtu kama wa sasa wanasema amepita bila kupingwa kwenye kijiji chetu, mtaa au kitongoji, hatoishi kabisa. Hatutaruhusu kutawaliwa na mtu tena ambaye amepita bila kupingwa. Waambieni, awe diwani, awe mwenyekiti wa mtaa, awe mbunge, awe rais, hatoishi hapa Tanzania.
Kabisa.
Usiletee uhuni hapa, sio wenyewe ni wahuni kweli kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa ndio maana tumekuja hapa kuhamasisha twende Rwanda Nzovwe. Ni kwa nini tunaelekea Rwanda Nzovwe? Tunataka tumwambie Mama Samia, CCM na Tanzania nzima, wakituona tarehe 12 pale Rwanda Nzovwe, waseme ile Chadema inastahili kupewa nchi. Sawa sawa.
Yes.
Pale tutafunga, haijawahi kutokea. Kama ambavyo Simba na Yanga wanaambazishana kwenda kuifunga uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, kazi ya Chadema ni sasa ni kwenda kuifunga Rwanda Nzovwe.
Ndio.
Sawa sawa. Wakituona pale wajue hiki ni chama ambacho kinajiandaa kwenda kuchukua serikali.
Ndio.
Sasa mkitoka hapa, hii kazi haitafanywa na mtu mwingine zaidi yenu nyinyi. Pigeni simu kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Tumeni message, piteni kijiwe kwa kijiwe, duka kwa duka, baa kwa baa. Hakuna kuacha mtu, tutawasachi popote walipo. Sawa sawa. Hii ndio kazi yetu kwa sasa, hatuna kazi nyingine.
Muda wa majungu tumeshapiga sana majungu, yametusaidia. Sasa ni kazi ya moja kwa sasa, kazi yetu ni moja, Rwanda Nzovwe kwa sasa. Tukimaliza Rwanda Nzovwe, kazi yetu ni moja tu, uchaguzi wa serikali ya mtaa. Tukimaliza uchaguzi wa serikali ya mtaa, kazi yetu ni moja tu, uchaguzi mkuu wa wadi ni mwakani. Kazi ni moja tu ya kushinda, hatuna kazi nyingine. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaombeni sana, msisubiri kusimuliwa. Sawa sawa. Na nyinyi mtakao kuja, kama kuna mtu ajaja, hamna haja ya kumpa habari. Kila mtu aje itafute habari mwenyewe. Sawa sawa. Hatuna muda wa kusimulia mtu sisi. Watu wote tukutane Rwanda Nzovwe, mtu asiyekuja shauri yake. Watu wanatoka nchi nzima, ukienda kanda ya Victoria, Kagera, Geita, Mwanza wanakuja hapa. Kanda ya Serengeti, Mara, Shinyanga, Simiyu wanakuja hapa. Kanda ya Magharibi kule Kigoma, Katavi, Tabora wanakuja hapa. Ukienda Pwani, Temeke, Kinondoni, wote wanakuja hapa. Ubungo yote wanakuja hapa. Pwani kusini na kaskazini wote wanakuja hapa. Temeke wako hapa. Ukienda Zanzibar kule Pemba na Unguja wote wanakuja hapa. Sawa sawa. Ukija kanda hii ya kati, Singida, Dodoma, Morogoro, wote wanakuja hapa. Nyinyi mnasubiri nini? Kanda hii ya Nyasa hii, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Rukwa, wote wanakuja hapa. Nikisema watu wa Mbeya simameni, mnasimama watu wachache, mnajisikia vizuri? Na huko wanakuja Mtiti wamefunga kweli kweli. Kwa hiyo mkija mkikaa hapa maini maini watakuja kuwafunika, haijawahi kutokea. Mtaficha sura, hamna pa kutokea. Sawa sawa. La ya mwenyeji ukisimamishwa msimame wa kutosha. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo niweke sawa kabisa. Tukifika katika viwanja vya Rwanda Nzovwe, ametaja watu ambao tumewaalika. Tunaenda tumewaambia viongozi wetu, tukija pale tunahitaji mkitoa huduma, mkitoa hotuba, mtuharibu akili na mioyo yetu. Tukitoka pale tumevurugika kweli kweli. Kazi yetu ni kwenda kushinda peke yake, hatuna kazi nyingine. Sawa sawa. Kwa hiyo kama kuna mtu ana hotuba maini maini siku hiyo, hata tusamehe. Tunataka mtu akisimama pale atuhamasishe kweli kweli. Sawa sawa. Yes, hotuba ngumu kwa sasa hivi ndio tunazozitaka. Kwa sababu maneno laini laini, mapambio hawaelewi. Tunataka tuzungumze lugha ambayo wataelewa na vitendo ambavyo hawajavizoea. Sawa sawa.
Hivi tunavyozungumza kuna maelfu ya vijana kutoka Zanzibar, Pemba na Unguja wako kufanya maandalizi ya kufika Mbeya. Hivi tunavyozungumza kuna maelfu ya vijana kutoka kanda ya Serengeti, kuna maelfu ya vijana kutoka kanda ya Victoria, maelfu ya vijana kutoka kanda ya Magharibi, kutoka kanda ya Kati, kutoka kanda ya Pwani, kutoka kanda ya Kusini, na kuna maelfu ya vijana kutoka maeneo yanayounda kanda ya Nyasa kwa maana ya Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa, na tuko hapa Mbeya kuhamasishana ili tuweze kukutana Mbeya vijana na wanachama wote siku ya tarehe 12 mwezi wa 8, siku ya Jumatatu. Sasa tunakutana hiyo tarehe 12 ya mwezi wa 8, kuna nini? Tangu mwaka 1999 Umoja wa Mataifa walipitisha azimio namba 54 ambalo walipitisha kwamba kutakuwa kuna kitu kinachoitwa siku ya vijana duniani, kama ambavyo wamepitisha mambo mengine. Mnasikia kuna siku ya wazee, sio? Mnasikia kuna siku ya kina mama, sio? Basi walipitisha kwamba kutakuwa kuna siku ya vijana duniani. Sasa kama chama kupitia baraza la vijana, sisi baraza la vijana tumekubaliana mwaka huu 2024 vijana nchi nzima tunakutana Mbeya. Sisi wana Mbeya, sio tu vijana, sisi wana Mbeya kwa maana ya wanachama wote, wajibu wetu tulionao ni kuhakikisha tumewapokea au tumetengeneza utayari wa kuwapokea maelfu na maelfu ya wanachama na vijana kutoka mikoa nje na Mbeya wanaokuja Mbeya. Tunapaswa tuwe tayari. Tunakuwaje tayari? Tunapita kuhamasishana na kuambiana hivi. Kwa kinachopaswa kuwa tayari kuanzia sasa ni kuelewa kwamba tarehe 12 mwezi wa 8, siku ya Jumatatu, ni siku inayoadhimishwa duniani kwamba ni siku ya vijana duniani.
Lakini kitaifa ni siku ambayo vijana nchi nzima na wanachama nchi nzima tunakutana Mbeya. Kwa hiyo chama na waumini wa haki na wote wanaopenda demokrasia tutakutana Mbeya. Tutakutana Mbeya viwanja vya Ruanda Nzovwe. Hiyo siku tunakuja kukutana vijana nchi nzima, sio tu kwa ajili ya kusherekea au kuadhimisha hiyo inayoitwa siku ya vijana duniani. Tunakutana kama vijana au kama wapenda haki au kama watu tunaotamani kuona taifa haki imetamalaki. Tunatamani kuona kwenye taifa kuna demokrasia imetamalaki. Tunatamani kuona kwenye taifa kuna uhuru. Tunatamani kuona haki za kiraia za watu zinalindwa. Tunatamani kuona au hatutamani kusikia kuna watu wanatekwa, kuna watu wanateswa, kuna watu wanapotezwa. Hatutamani kuona hayo mambo. Tunakutana hiyo tarehe 12 mwezi wa 8 kwa ajili ya kupata tafakari ya pamoja kama vijana kwenye nchi. Tunalisaidiaje taifa letu hali hiyo inayoitwa ya utekaji isiwepo tena? Tunakutana tarehe 12 mwezi wa 8 nchi nzima, wapenda haki wote tunakuja kutafakari na kutoka na msimamo mmoja kwamba haki itakuwaje kwenye taifa letu, demokrasia itakuwaje kwenye taifa letu. Sasa huo wajibu ni wa wote sisi ambao ni wapenda haki, wote sisi ambao tunatamani kuona haki imetamalaki katika taifa. Makamanda Peoples Power. Mimi naamini nyote nyie ni waumini wa haki na mnatamani kuona haki imetamalaki kwenye taifa letu, kwenye jamii yetu. Na nyie mimi naamini mnatamani kuona demokrasia imetamalaki. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ambao huo uchaguzi wa serikali za mitaa kuna mazoea yaliyokuwepo huko nyuma, na kumbukumbu ya karibu tulionayo ni uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019, sio?
Ndio.
Tuna kumbukumbu za uchaguzi mkuu wa 2020, sio?
Ndio.
Hicho kilichotokea mwaka 2019 na kile kilichotokea mwaka 2020, tunatakiwa tukutane tarehe 12 mwezi wa 8, tuijiambie sisi wenyewe, tuiambie jamii yetu, tuiambie Tanzania, tuiambie dunia, sasa basi. Makamanda Peoples. Power. Hicho kitakachotokea tarehe 12 mwezi wa 8 sio tu kuiambia dunia kwamba hii sasa basi, kwamba sasa basi dhuluma, sasa basi kutekana, sasa basi. Tunakwenda kujiandaa kimwili na kiakili sisi vijana tukiongozwa au tukiwa pamoja na nyie wanachama wote na wazee wetu, sio? Tunakwenda kujiweka tayari kimwili na kiakili kwa ajili ya kulipa gharama ya kulikomboa taifa letu. Tunakwenda kujiweka tayari kama vijana kuongoza mapambano ya kulitaka haki katika taifa, kutaka demokrasia katika taifa, ili tupate katiba nzuri itakayotuletea sheria nzuri zitakazolinda haki za watu, zitakazohakikisha kila mtu anaishi kwa usawa bila upendeleo, kwa sababu ya itikadi, kwa sababu nyingine yoyote ile, sio kwa sababu ya urefu au ufupi, sio kwa sababu kuna mtu mwenye madaraka na mtu ambaye hana madaraka. Tunapaswa tukutane ili tutengeneze huo mwafaka au huo mwelekeo wa kitaifa. Hiyo ni tarehe 12 mwezi wa 8. Taifa zima litakutana Mbeya, halafu tuje tupate mwelekeo wa pamoja. Wewe ndugu yangu mtu wa Iyunga, utajisikiaje kwamba kuna watu wa kutoka Zanzibar wametumia gharama sio chini ya 200,000 ili afike Mbeya? Wewe mtu wa Iyunga haukuwa tayari kufika Ruanda Nzovwe, haukuwa tayari kwenda kuwapokea hao wapambanaji wanaopigania haki kwa gharama kubwa. Utajisikiaje? Utajisikiaje mtu wa Iyunga, watu wametoka magharibi kwa maana ya Kigoma, watu wametoka Mara, watu wametoka Kagera, watu wametoka Lindi, wametoka Mtwara, wametoka Dar es Salaam, wamekuja Mbeya kwa ajili ya kuja kutafuta mwafaka wa kitaifa wa pamoja, msimamo wetu kama wapenda haki na waumini wa haki wa pamoja. Wewe mtu wa Iyunga ukashindwa kufika Ruanda Nzovwe, utajisikiaje? Sasa hiyo siku itakuwaje? Hiyo siku itakuwa na sura gani? Na pamoja na mambo mengine itaelezwa na viongozi wangu ambao nimeambatana nao hapa.
Lakini ujumbe wangu wa awali ni huu ambao ni muhimu sana tukaelewana wote vizuri sana, sio?
Ndio.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapaswa tuwe tumejiandaa tangu sasa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kama chama tunapaswa kuandaa wagombea. Hakuna mtaa utasikika umepitwa bila kupingwa. Yaani kuna mtaa fulani kuna viongozi wa chama wa kata, kuna viongozi wa chama wa matawi, halafu kuna mtaa eti umepita bila kupingwa. Hiyo sio lugha itakayozungumzwa na viongozi au na wanachama wa Chadema. Kama kuna kazi, wajibu wetu ambao tunapaswa kuwa nao tangu sasa ni kuandaa wagombea wa kila mtaa. Makamanda, mnanielewa vizuri eh?
Ndio, ndio.
Wagombea kila mtaa.
Sawa.
Akijitokeza mtu yeyote mwenye mamlaka yeyote atakayeleta mchezo wa kwanza wa kuengua mgombea aliyetokana na chama chetu, kwa sababu sisi tuna uhakika tunawaandaa wagombea wazuri, sio?
Ndio.
Au nyinyi mnaandaa wagombea wa ajabu ajabu? Atakijitokeza mtu wa aina yoyote mwenye mamlaka yeyote akaengua mgombea wetu wa chama chetu kwa sababu anazozijua yeye, hilo eneo hakutakuwa na uchaguzi. Hamjanielewa vizuri makamanda? Peoples.
Tunapatana vizuri.
Nimesema hivi, hilo eneo ambalo wataengua mgombea wetu hakutakuwa na uchaguzi, na huyo atakaye kwa makosa yoyote atakayojitokeza atangazwe mtu ambaye hakupita kwenye mchakato wa uchaguzi, huyo naye hatafute eneo lingine la kuishi, hilo eneo libaki bila kuwa na kiongozi kwa sababu wamekataa uchaguzi.
Ndio.
Si mnaelewa vizuri makamanda eh?
Tunakuelewa, tunakuelewa.
Kitendo cha kuengua mgombea wetu ni kukataa uchaguzi, na kama wamekataa uchaguzi, eneo hilo libaki wazi, libaki bila uongozi. Na huo msisitizo wetu ni kwamba twende kwenye uchaguzi, tumeandaa wagombea wazuri ambao tuna uhakika wanakubalika na watakwenda kufanya kwa mahitaji ya wananchi. Ikitokea tumeenda kwenye mchakato wa uchaguzi, ni aheri tukashindwe kwa maana hatukuandaa mgombea mzuri au hamkunadi sera zenu vizuri, mkashindwe kwa kura kwa wananchi, sio mtu kwa sababu ya mamlaka yake aengue mgombea wetu. Inawezekana wasiengue mgombea, inawezekana, lakini wakataka walete mchezo kwenye chumba cha kupigia kura. Makamanda, iko hivi, iko hivi, hiyo biashara ya kuengua, ya kufanya hujuma ya kuiba kura iko hivi, kama ambavyo wanashughulikiwa vibaka wengine, na hao vibaka wa wizi wa uchaguzi, kwa maana ya wizi wa kura, dhuluma zingine, watashughulikiwa hivyo hivyo.